Nikukaribishe tena kwa mara nyingine kwenye kipindi chetu kinachohusiana na masuala ya afya. Nina imani ya kwamba Mwenyezi Mungu amekupa uzima, naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu amekupa neema ya uhai. Nikushukuru kwa sababu umekuwa moja kati ya watu ambao wanaofuatilia vipindi vyetu kupitia channel hii ambayo inakuletea elimu mbalimbali na mafunzo ambayo yanaweza kusaidia wewe, hasa Mtanzania mwenzangu. Sisi wote tunaamini ya kwamba bila afya huwezi kufanikiwa, bila afya huwezi kufanya jambo lolote. Hivyo unahitaji kuwa na afya bora ili kwamba uweze kufanya mambo yako au majukumu yako ya kila siku na kila wakati. Basi bila kupoteza muda, nikuombe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, nikuombe tu ufanye kitendo cha kiungwana, kitendo cha kiurafiki, uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii. Kuna alama ya maneno mekundu yameandikwa subscribe, unaweza kuyabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaweza kuigusa kengele hiyo. Basi moja kwa moja utakuwa umejiunganisha na sisi ili kwamba uwe wa kwanza kupata elimu au video zetu pale ambapo tunapokuwa tumeziweka kwenye channel yetu hii ambayo umeifungua jioni ya leo au wakati huu au siku hii ya leo. Mpenzi msikilizaji wangu, nimekuwa nikipata message mbalimbali au ujumbe mbalimbali wa watu wakiniuliza namna ya kucontrol au namna ya kuweza kupata ufumbuzi wa chango la uzazi kwa wanawake. Basi utakuwa nami Dr. Tobias kukuletea kipindi hiki. Nikuombe sasa tuweze kwenda sambamba ili kwamba uweze kuelewa na kujifunza yale ambayo mmekuwa mkiniomba niweze kuyafundisha. Sasa somo letu la leo linasema chango la uzazi kwa wanawake, lakini pia nitazungumzia dalili zake, lakini pia nitazungumzia madhara yake na tiba ambayo unaweza kuitumia bila kwenda hospitalini. Nitakufundisha namna ambavyo unavyoweza kutengeneza tiba yako ukiwa hapo nyumbani kwa gharama ya bei nafuu sana. Watu wengi wamekuwa wakiuza dawa wanapozungumzia masuala ya tiba au masuala ya magonjwa. Wengi wanamaliza kwa kueleza kwamba basi uweze kuwatumia pesa na hatimaye wakupatie dawa. Mimi sihitaji pesa yako, sihitaji utume pesa yako yoyote kwenye namba yangu ya simu. La msingi tu, ninaamini kwamba nitakapokufundisha basi na wewe utakwenda kuwafundisha wengine, hatimaye tutakuwa na taifa ambalo ni bora na imara sana. Basi tuende sambamba ili kwamba tuweze kufundishana. Tunapozungumzia magonjwa au mgonjwa wa chango, tuna maana kuwa ni matatizo yaliyopo katika viungo vya uzazi kwa mke au mume. Mpenzi msikilizaji wangu, huu ni ugonjwa ambao humpata mtu katika umri mdogo, yani kwa maana kwamba ya utotoni. Kwa mfano, mume hupata maumivu ya tumbo mara kueneza anapokuwa mdogo. Kwa upande wa mwanamke hupata maumivu ya tumbo anapoanza kuvunja ungo. Sasa maumivu hayo hupelekea mtu mwanaume au mume au mwanamke kupata madhara katika viungo vyake vya uzazi. Mpenzi msikilizaji wangu, zipo dalili nyingi tu za chango la uzazi kwa wanawake, na watu wengine wanashindwa kuelewa kwamba ni nini kinachoendelea kwenye matumbo yao, kwa kuhisi kwamba huenda wanaweza kuwa wamerogwa au wamechezewa au wamesomewa dua, hasa dua mbaya, lakini kumbe wakati mwingine inaweza ikawa ni chango la uzazi linawasumbua ndani ya tumbo lao. Sasa mwanamke mwenye chango la uzazi anakuwa na dalili zifuatazo. Naomba tuende pamoja uweze kunisikiliza vizuri ili kwamba nisikuache mbali. Pointi ya kwanza ni kwamba ni kupata maumivu makali wakati unapokaribia kuingia katika siku zako za hedhi. Maumivu makali wakati unapokaribia kuingia katika siku zako za hedhi. Lakini pia dalili nyingine ya pili ni kuhisi maumivu makali wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Lakini jambo jingine, siku zako za hedhi hazitakuwa na ratiba, zitakuwa zinabadilika badilika. Lakini pia kuna wakati huchelewa au kuna wakati unaweza ukawa unawahi. Lakini jambo la nne, Unaweza kujisikia homa kali unapokaribia siku zako za hedhi. Yaani unakuwa unajisikia homa, unajisikia maumivu ambayo hauyaelewi. Wakati mwingine inaweza ikawa ni mojawapo ya dalili hizo. Lakini pia ni kupatwa hasira kali. Yaani unakuwa na hasira kali au unakuwa na jazba unapokaribia kuingia katika siku zako za hedhi. Unajikuta basi unakuwa na hasira, mtu akikusemesha kidogo unatamani kumtukana au kumtolea maneno yasiyo na staha, au wakati mwingine unajisikia hautaki kuongea na mtu. Lakini pia wakati mwingine ni kupata mchubuko kwenye mapaja na sehemu za uke. Kitu kingine ni kuchukia kushiriki tendo la ndoa. Namba 9 au point namba 9 ni kupata uvimbe kwenye kizazi, yani mimba kutunga nje ya mfuko wa uzazi. Mpenzi msikilizaji wangu, naendelea kukufundisha nikiamini ya kwamba mambo haya yataweza kusaidia, lakini pia napozungumza ni vizuri ukaendelea kujipima kwamba ni wapi ambapo umeangukia au ni kitu gani ambacho unahisi kinakusumbua ndani ya tumbo lako. Basi dalili ambazo naenda kuzitaja mahali hapa, kama zitakuwa zinagusa maisha yako, basi ni vizuri basi uweze kuyafanyia kazi yale mambo ambayo ninayokuwa nayazungumza mahali hapa. Sasa wakati mwingine nimesema unaweza kuwa na maumivu makali chini ya kitovu au kwenye kinena. Point namba 12, mimba kuporomoka au kutoshika mimba kabisa. Yaani mimba unaweza kuwa unashika mimba lakini zikawa zinaporomoka, au wakati mwingine haushiki mimba kabisa kabisa. Lakini kitu kingine ni kujisaidia choo kigumu. Unajisaidia choo kigumu ambacho unaweza kuhisi ya kwamba ni kama unataka kutoa kokoto. Sasa niende moja kwa moja kwenye madhara ya chango kwa wanawake. Sasa baada ya kuona kwamba baada ya kuwa tumezungumza kwa habari za dalili, hapa nakwenda kuzungumzia madhara ya chango kwa wanawake. Kwa mwanamke ni vigumu kupata mimba. Hiyo ni moja ya madhara. Lakini madhara mengine ni mwanamke anaweza kuwa tasa kabisa, au mwanamke anaweza kuwa au kuingia na kutoka kwa mimba. Ni pamoja na kuwa na hamu ya tendo la ndoa lakini hafikii kileleni, kuwa na uke mdogo sana, au kupata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, kupata uvimbe kwenye kizazi, kuvurugika kwa mfumo mzunguko wa hedhi, au kupata bawasili kutokana na kupatwa na choo kigumu. Sasa tiba ya chango la uzazi kwa mwanamke ni vyema sana kumweleza dokta hasa dalili zote ambazo mwanamke unaweza kuwa unajihisi au mwanamke unaweza kuwa unajihisi, kisha daktari mzoefu atajua tatizo lako. Sasa mara nyingi ugonjwa huu hautibiwi kwa dawa za hospitalini, bali ugonjwa wa chango la uzazi hutibiwa na mitishamba. Dawa inayotibu ugonjwa huu ni dawa inayotibu kizazi. Ni kwamba tu niseme jambo moja kwamba zipo dawa za asili zinazoaminika kutibu matatizo ya chango na uzazi kama vile dawa inayoitwa ngoja nitakutajia nadhani wakati tunaendelea. Ipo dawa ambayo nitakutajia, lakini kwa sasa hivi nisichanganye mambo, niendelee kutajia tu madhara ambayo yanaweza yakawa yanakupata. Sasa uzazi ni jambo la msingi sana kwa jamii. Bila kizazi taifa haliwezi kuongezeka, bila kizazi taifa haliwezi kuwa imara. Sasa basi, kuna dawa mbalimbali ambazo ni maalum kwa ajili ya kutatua changamoto na matatizo yanayopelekea mwanamke kushindwa kupata ujauzito. Sasa dawa hizi zinaweza kufanya kazi nyingi. Zinaweza kutibu chango sugu, zinaweza kusababisha mwanamke kushindwa kupata ujauzito, na hurekebisha mzunguko au siku za mwanamke na kuzifanya ziwe katika mpangilio sawa. Lakini pia wakati mwingine huweka sawa mfumo wa homoni na huondoa au huondosha maumivu makali wakati wa hedhi, na huondosha sababu zinazopelekea mimba kutoka au kuporomoka. Huzibua mirija ya uzazi, lakini pia hurejesha hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamke. Hupevusha mayai ambayo hushindwa kupevuka. Sasa inawezekana mpenzi msikilizaji wangu au mtazamaji wangu unanifuatilia, inawezekana ukawa una maswali ambayo ungetamani aidha kuyauliza, hasa kulingana na somo hili ambalo nimekufundisha. Nikuombe tu kwamba kama utakuwa na maswali yote, basi usiache kuweka hapo chini kwenye maoni, unaweza kuweka maoni yako.
Kama itakuwa ni maswali basi tutakuja kuyajibu na sisi yale ambayo utakokuwa umeyauliza. Lakini pia kwa wale ambao mnahitaji masomo mbalimbali, kuna magonjwa ambayo huenda yanakusumbua au yanakutatiza na hauelewi ni jambo gani, yani jinsi gani ambavyo unavyoweza kutatua tatizo lako, ni kuombe tu mpenzi msikilizaji wangu kwamba unaweza ukaweka hapo kwenye maoni yako kwamba ni dawa gani au ni magonjwa gani ambayo ungependa tuzungumzie na tiba yake tuizungumzie, ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Nikushukuru tu kwa sababu umekuwa pamoja nami, endelea kufuatilia vipindi vyetu vya hapa na pale. Jina langu naitwa Dr. Tobias ambaye nakuwa kwenye channel hii nikikuletea masomo mbalimbali. Nambari yangu ya simu ya mkononi nadhani nimeitaja, naamini ya kwamba wengine mtakuja inbox. Namba ambayo nimeitaja mahali hapo, ni kuombe tu kwamba usinipigie, unaweza ukatuma message yako na mimi pia nitaweza kujibu kwa wakati. Unaweza kutumia kwenye WhatsApp, lakini message ya kawaida pia ninaweza nikakujibu. Ukipiga simu sitapokea kwa sababu mara nyingi nakuwa niko busy na wagonjwa na majukumu mengine ya hapa na pale. Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante kwa kunisikiliza. Tuone tena kipindi kingine wakati na majira kama haya. Asante sana.